Siku za hivi karibuni kumeonekana kuna sintofahamu kati ya wasanii hawa, kati ya Mbosso pamoja na msanii Marioo. Of course hawa wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa, lakini pia imeonekana kuna sintofahamu kati yao. Hii ni baada ya tuliona pia interview ambayo alifanya Marioo, maandalizi ya show yake. Alisema kwamba Mbosso amekuwa akimpandishia kazi wakati yeye anatangaza kuachia jambo lake. Pia tuliona kwamba anasema wakati anatangaza kuachia The Kid You Know Deluxe Edition, na Mbosso pia anaenda kuachia kazi yake ambayo imetoka inafanya vizuri kwa sasa ambayo inaitwa Amepotea. Sasa hii ni kitu ambacho kilikuwa kinawachanganya kati ya hao wawili, na baadaye Mbosso aliona ile interview, naye kwenye interview yake aliyoifanya Mbosso amefunguka kwamba ameiona interview ya Marioo. Of course ni watu ambao wako karibu, lakini kupitia ile interview alichukizwa sana na maneno ambayo ameyasema Marioo kwamba wanapandishiana kazi. Yeye Mbosso kwa upande wake alifunguka kwamba yeye kazi zake zinatoka kwa utaratibu, yaani anapeleka kazi kwenye management yake, baada ya wiki 2 ndiyo kazi yake inatoka, na inatoka kwa utaratibu fulani. So sio kwamba anasubiri Marioo aweze kuachia kazi yake na yeye atangaze kuachia kazi. Funguka vitu vingi sana Mbosso. By the way, siku ya leo bana, unaambiwa mtu mzima Marioo baada ya kuona kwenye moja kati ya vipindi vya Wasafi pale, baada ya kuona interview ambayo ameifanya Mbosso, ameamua kumuomba msamaha brother yake. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wote wanafanya vizuri. Akajaribu kumuomba msamaha msanii Mbosso kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Na ukiangalia hata hii video, msanii Marioo ameamua kushare kwenye Insta story yake na kumuomba radhi ili waweze kuwa poa na mambo mengine yaweze kuendelea. Mimi nitakusomea kitu ambacho amekiandika kule Insta story, lakini pia nitakupa uwanda mrefu wa kutazama hiki kitu ambacho pia amekiongea Marioo. Unaambiwa, wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Yaani ni kwamba ameamua tu mambo mengine yote yaweze kuendelea, kusiwe na beef kati yao kwa sababu wote ni wasanii na wanafanya vizuri sana. Na kusogezea hii video ambayo Marioo ameichukua clip, ameiposti kwenye mtandao wake wa Instagram hapa Insta story, uweze kuona huu msamaha aliyouomba kwa brother yake Mbosso. So take time yako kusikiliza ambacho anakizungumza hapa Marioo.
Wewe ndugu yangu bana Kilunge bana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yoyote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.